Miongoni mwa viwanja ambavyo mmevizoea kutumia kama uwanja wenu wa nyumbani.
Yeah.
Hii mmekuwa disappointed kwa namna gani ama kwenye level ya management hili mmelipokeaje?
No, ni football. Ni football na sisi kama Young Africans, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama. Kwenye football hasa kwenye ligi ambayo ina mechi 30, sio kwamba utakwenda utashinda utashinda kila mechi. Itatokea kuna moment utapata sare, kuna moment utapata kupoteza mchezo kama umetokea leo hii. Azam FC wameshinda leo kwa goli 1-0, sisi tumepoteza. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo unaofuatia kwa sababu ligi bado ni ndefu na bado tuna advantage ya kubakia kileleni kwa michezo ambayo tuko nayo. Tukishinda tena yote tutakuwa kileleni nafikiri kwa margin ya pointi 2 au 3 kama sikosei. Kwa hiyo maana yake tuna faida ambayo tuko nayo mkononi, ni kiasi cha kuinua kutokea leo kwenda kwenye mchezo unaofuatia kwa nguvu kubwa kwelikweli. Kubwa ambalo nime observe leo. Watu wengi sana mmefurahi leo. Watu wengi mmefurahi kabisa. Sio tu Azam.
Kwani unatusemea?
Sio tu Azam, nimegundua watu wengi sana wamefurahi leo. Na sio mbaya siku moja moja na sisi tukasababisha nchi ifurahi kama mlivyofurahi leo. Maana naona kila mtu amefurahi leo kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea. Wote mlikuwa mna hamu siku moja muone Yanga akifungwa. Yanga amefungwa leo, basi kesho kaleni biliani ndugu zanguni.
Sisi sio miongoni mwao. Sisi tuko neutral.
Sio miongoni mwao. Basi sawa. Kama hampo hapa mliofurahi, kama hawako hapa, basi kesho akale biliani.
Sisi hatujahuzunika, hatujafurahi, tuko neutral.
Hampo neutral eh? Safi. Tunaonana sura, unajua haziwezi kujificha. Unaweza ukadanganya, huwezi kudanganya sura.
Ali wakati ligi ikiendelea kumekuwa na malalamiko kwa upande wa marefali. Wewe kama msemaji wa Yanga, upande wenu ikoje kwenye mchezo wenu leo kwa namna ulivyotazama maamuzi?
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kabisa leo hii kupoint kidole changu kwa mwamuzi. Mimi na point heshima kwa Azam FC kwa mpango kazi wao, na mwisho nawapongeza sana wachezaji wangu. Jamani, tumepata kadi nyekundu mapema kwelikweli. Lakini ukiangalia umiliki wa mchezo, tumecreate nafasi. Kwenye mechi kubwa kama hii unacheza pungufu kwa zaidi ya dakika sio 70, alafu bado unawa contain wapinzani, watengeneza nafasi. Almanuso tufunge goli hapa dakika ya 89, Nickson Kibabage. Maanake kuna quality kubwa kwenye timu yangu. Hata tukipungua bado kuna uwezo mkubwa wa kushindana. Kwa mechi kama hii, kwa quality ya Azam, Yanga anapungua, ungetegemea Azam wamiliki mchezo, wa create nafasi, waongeze magoli, lakini tuliweza kuwa contain, tukawa tunawashambulia. Kwa hiyo imeprove kwamba tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuishi kwenye nyakati ngumu tukapata matokeo mazuri wakati mwingine.
Ali, mashabiki wa Young Africans wameonekana wakirusha machupa ya maji.
Mnanichangia.
Wewe ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans.
Hizo ni hisia za kawaida kabisa kwenye football. Hisia za kawaida kabisa kwenye football, kwa sababu mashabiki wanakuja kiwanjani namba moja wanataka timu yao ishinde. Kwa hiyo timu inapokuwa ipate matokeo mazuri zinatokea hisia kama hizo, lakini pia sio kitendo kizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuelimisha mashabiki wetu, sio kitendo kizuri kilichofanyika, lakini mwisho wa siku sisi kama uongozi wa Young Africans jukumu letu ni kuimotivate team kutokea hapa iendelee kufanya vizuri. Basi unajua tumepoteza mchezo mmoja na tuna advantage bado ya kubakia kileleni. Kwa hiyo hatuoni kama kuna pressure kubwa kwetu sisi. Sana sana ni kutoka hapa kuchukua hili funzo kuendelea mbele. Mwaka jana tulipoteza michezo miwili kama kumbukumbu zangu ziko sawa, si ndio bwana? Tulipoteza game mbili tukatoa ubingwa mechi tatu kabla. Kwa hiyo tulipoteza game moja, ni kiasi cha kujipanga tupunguze hiyo game nyingine ya pili, tusipoteze, tubakie kwenye mstari inshallah.
Ali, mchezo huu Tanzania hii mechi kubwa mara nyingi ni Simba na Yanga na Azam na Yanga, Azam na Simba.
Wanatamba sana
Nyinyi mlichagua mchezo wenu dhidi ya Azam FC wa nyumbani kucheza katika uwanja wa nyumbani wa Azam FC.
Yeah.
Pengine ilikuwa ni matarajio na baadhi ya watu wangesema labda pengine Yanga angeupeleka Zanzibar au angeupeleka mahali pengine ili kuondoa advantage ya Azam FC kutumia uwanja wa nyumbani.
Yeah. No. Hayo ni maoni yanayokuja baada ya matokeo kwa mabaya. Kama tungeshinda leo hii, pengine story ingekuwa tumewafunga hapa hapa kwenye uwanja wao. Kwa hiyo ni football. Na Yanga tumecheza michezo mingi hapa Azam Complex dhidi ya Azam. Nafikiri kwenye historia leo ndio kwanza wametufunga kwenye uwanja huu. Kwa hiyo maana yake ni football, wameshinda wao, tuwapongeze, tujipange na michezo inayofuatia. Basi.
Ali wanatamba sana, wameitoa ile ilikuwa ngumu kutoka Azam.
Nani sasa, Azam au nani? Azam. Wanastahili kutamba, ndio maana nimemuona pale wanakata viuno nini, nikawauliza vipi?
Hata Zaka umeona pale
Kumbe Zaka mbona ameanguka huku na nini, nikauliza vipi?
amefurahi kweli yani.
Kumbe ni kwao ilikuwa fainali.
Furaha.
Ilikuwa ni zaidi ya mechi ya point 3. Kwa hiyo tunawapongeza, ni haki yao kufurahi, wafurahi, tutajipanga kwa mechi inayofuatia inshallah.
Sasa hivi ni gepu la alama 2 dhidi ya mtani wenu Simba.
Sababu ama ilichangia kwa Azam FC kupata alama tatu leo.
Ukipangwa kufa unakufa tu, haijalishi umezama kwenye maji, uliungua moto au ulipigwa risasi, uliumwa malaria, kufa kufa tu. Kwa sababu ilikotoka red card siku ambako lilienda kutengenezewa goli. Nafikiri ni dakika chache baadaye Angekuwa mchezaji ambaye hana utulivu kwa kaliba ya Sila, manake angekosa. Au hata yeye manake kama angekuwa na siku mbaya kazini asinge score. Kwa hiyo we scored. Kinachoshinda mechi sio goli ulilofunga. Unalihitaji kama mtaji, lakini wewe kama wewe unaweza kujilinda vipi na wale ambao wanakuja. Mmewaona wamedisplay mchezo mzuri sana. Yanga walikuwa pungufu, lakini ulikuwa unaweza ukaja uwanjani ukiangalia haraka haraka kama hujui kinachoendelea unaweza kusema kwamba pengine walikuwa wamekamilika. Kwa hiyo tunawaheshimu, tunawapongeza kwa mchezo mzuri, lakini pia tunawapa pole kwa kuwapasua.
Ameungwa sana, pengine labda
Sila amekuwa akiwafunga Yanga mara kwa mara, pengine hili unalizungumzia Sila.
Nani? Sila.
Yeah.
Sila anaishi legacy ambayo yuko nayo Abdul Khamis Suleiman Sopu Ibwe. Sopu anauguza majeraha yake taratibu, tunamtegemea ndani ya mwezi mmoja atarejea, na Sila imekuwa hivyo. Nafikiri ni karma tu ilivyo kwamba kuna mchezaji ambaye ana bahati na huo mchezo aina hiyo ya mechi. Kuna wachezaji ambao huwa wanawaka mechi kubwa, kuna wachezaji ambao mechi ndogo zinawapalia, wanasema ni wa kawaida. Ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo Sopu alishafanya hivyo kwetu, na sijui tuna kasumba gani, kwa sababu wachezaji wetu wengi ambao wanacheza winga pembeni ndio ambao wanaongoza kwa kupopoa Diarra. Anapiga Sopu, kajipumzikia zake, anauguza majeraha, anajishughulisha Sila. Na huwezi kuamini akipumzika Sila atakuja Sheikh Nadi Akite. Siku akichoka hao wote naingia mwenyewe nazima msoto. Unaijua hiyo michezo hiyo.
Yaani sisi kupoteza mechi sio story. Sisi tuna focus yetu. Yaani kupoteza mechi, yaani wana Yanga sisi kupoteza mechi hichi, yaani tena na Azam kwenye malengo ya ubingwa. Hichi kitu cha kawaida kabisa. Yaani ili tuwe mabingwa lazima nyie mtufunge.
Mimi yani kitu ambacho kwa hiyo
Mtupe chachu yetu ya ubingwa.
Azam FC msimu huu sisi ndo mabingwa.
kwambia kitu bro.
We umeachwa ngapi?
Nyie mtafarijiana saizi hapa. Hapa mtadanganyana.
Wewe umeachwa ngapi?
Mtadanganyana.
Wewe umeachwa ngapi?
Sio kudanganyana.
Wewe
Nisikize hapa,
Bro,
umeachwa ngapi?
mtadanganyana.
kwambia kitu.
Azam FC sisi ndo mabingwa.
Wewe umeachwa ngapi?
Umeachwa pointi ngapi?
Wewe umeachwa ngapi?
Tutakusanya za mzunguko wa pili. Tutakusanya pointi tatu za zenu nyinyi za mzunguko wa pili.
Tena.
Tutachukua za Simba Sports Club, tutachukua za klabu vyote tulizopoteza
Hamna timu.
Kwani wewe unajua una alama ngapi mpaka sasa hivi?
hadi kuhakikisha tunakuwa mabingwa. Nakwambia
Ah, wewe unajua una alama ngapi?
Jibu, una alama ngapi?
Azam FC ndio mabingwa.
Jamani,
Azam FC ndio mabingwa msimu huu.
Mabingwa wa kuuza na kutengeneza juisi za ukwaju.
askrimu za ukwaju.
Unajua kwa nikwambie, hamna timu ambayo inakamia kama Azam.
Jamani,
Angalia mechi nyingi za Yanga na Azam. Azam anakamia.
baada hapo
Alafu ukiangalia kufungwa leo ni kwa ajili ya red card tu. Tungekuwa 11 uwanjani wasingetufunga hawa.
na wala sio shida zetu.
Yaani Azam hawana quality hiyo ya kutufunga Yanga.
Yaani ngoja nikwambie, wala sio shida zetu, sio shida zetu.
Sio kurudia mara ya pili.
Sio shida zetu.
Shida ni
Sisi kama Yanga, sisi kama Yanga. Umenielewa? Sisi kupoteza mchezo sio story. Kama msimu utamalizika tukapoteza kombe, hiyo ndio itakuwa story. Sisi tumepoteza mechi na katika msimu ambao hatukujafungwa na Azam, yani huo ubingwa unakuwa hauna hata raha. Yani unajua lazima kwanza tuanze kufungwa na Azam, alafu tushinde mechi 14, 15 mfululizo. Yani ndio raha ya Yanga sasa. Ni kitu ambacho hamjakizingatia. Yanga ukimuona kafungwa, basi ujue hapo mbele kuna michezo 14 mpaka 15 itaenda mfululizo, Yanga atakuwa anashinda tu. Kwa sababu wachezaji wanasema daima mbele nyuma mwiko. Yani aliyopita tumemalizana nayo, tuna focus na ya mbele. Wewe si umeona leo sisi tumefungwa? Wewe umemsikia kuna mshabiki wa Yanga hapa kalalamika kwamba Azamu tajiri yao ni mwanachama wa Simba. Au kwani si hatujui kwamba Bakhresa ni mwanachama wa Simba wa zamani?
Au Bakhresa kwamba alikuwa na kadi ya Simba.
Ushamsikia mtu amelalamika hayo mambo?
Lakini tumekubaliana matokeo.
Sisi tumefungwa na tumekubali.
Tumekubali.
Na wala huyo Arajiga huyo.
Kachezesha vizuri kabisa sana.
Si umeona katoa red card ile? Last defender kabisa, mnasema last defender. Kama hamkuwa na macho hivi kwenye dabi kwamba kulikuwa na last defender ambaye alimng'ang'ania Dube. Ila red card leo imetoka na wachambuzi wataenda watachambua kabisa, wachambuzi wote watachambua kwamba yule ni last defender na ana haki ya kupigwa red card.